Katika studio za High Table Sound, na kama ulivyoshuhudia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na taarifa ya studio ya Barnaba kuungua moto, tumefika hapa kwa ajili ya kujionea na kufahamu sababu za moto huu hasa ni nini. Na studio of course pia ni studio ambayo pia tunafahamu High Table Sound ni studio ambayo inawatoa iko na vijana wengi. Tuambie kwanza jinsi ambavyo taarifa za moto ulivyozipata na ulikuwa na wewe mazingira haya, kwa sababu brother anasema alikuwa kuwepo hapa yeye.
Nilikuwa ndani mimi ndio, nilikuwa na ndugu yangu producer anaitwa V.
Ulikuwa studio ndani?
Tulikuwa ndani. So kipindi tumekaa ndani, ni mimi nilianza kuona moto. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa kwenye couch pale, pembeni kwenye socket juu. Niliona ndani, maana tunajua studio inatengenezwa na material yale ya sponge na nini kwa ajili ya boost kuzuia kelele zisitoke nje. Kwa hiyo kipindi tumekaa pale, hasa nikawa naona inaonekana moto ulianza kuwaka ndani, ile ndani ya zile nini kwenye nyaya labda ya juu kule. Kwa hiyo ulikuwa umeanza kushika. Kwa hiyo reaction ilivyokuja kuona ulikuwa moto umeshaanza kuwa mkubwa, ndio umeanza kureact kuonekana kuflex kwenye vile vitambaa kwa ndani. Kwa hiyo nikamwambia ndugu yangu, naona moto unawaka kule pembeni. Huko mshtuko, kwa sababu moto tulivyoangalia tuliona kabisa hatuwezi kuuzima. Umeona? Na ukiangalia material yake ambayo imetengenezewa ni ya vitambaa. Kwa hiyo ilibidi tutoke nje haraka haraka kupiga kelele za watu kuhitaji msaada ili tuje kusaidika. Kwa hiyo kipindi tumerudi ndani tukakuta tayari moto umeshachanganya kutokana na yale material ambayo imetengenezewa ndani studio, umeshaanza kuwa umeshika mkali. Kwa hiyo kulikuwa hakuna alternative hapo, ilibidi tuanze kufanya nini alternative ya kwanza kuuzima na kuangalia kama unaweza kuita fire, lakini fire pia ilichelewa kufika. Maana imechukua kama nusu saa mbele.
Kwa maana hiyo fire wamefika, vifaa vyote vimeshaungua.
Vyote vishaungua. Maana tulikuwa bado tunahangaika kunini kuzima, lakini ilikuwa ishashindikana.
Okay. Labda kwa mtu ambaye ameweza kama ameona labda hii kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya vitu ambavyo vimeungua, kuna materials za studio ambazo mlikuwa nazo, mmesha rekodi zile ngoma zenu na nini?
Yeah. Yani kila kitu kifupi, hamna project tena mpya. Unaona, kwa sababu mashine zote, mashine za maproducer zote zimeungua. Yeah.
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 Poleni sana kaka.
Nashukuru sana brother, asante.
Okay. Na imani pia hili ni mwanzo, na imani pia tuendelee kupeana moyo.
Yeah, kikubwa tuendelee kupeana moyo, Watanzania waendelee kutupa nguvu kama hivyo, kutuombea, maana changamoto kama hizi zinavyokuja, na maana zinastopisha hata mipango, hata vitu vyote ambavyo kama mtu ulikuwa na maandalizi na kitu chochote tena kufanya.
Okay.
Yeah.
Poleni sana.
Tushapoa ndugu yangu, matatizo si unajua ndo binadamu tumeumbiwa.
Yeah, kabisa. Okay, sawa. Tumeona tu kwenye mitandao lakini pia hatujui sababu cha chanzo cha moto hasa ilikuwa nini.
Sababu kuu ni nani, umeme. Umeme ndo umesababisha hiyo.
Okay. Ni shoti ya umeme.
Yaani moto tu umeonekana jinsi ulivyoanza kuwaka, lakini sababu kuu ni umeme, kwa sababu hamna mtu yote ambaye humu ndani tuseme anavuta anafanya nini, kwa hiyo hivyo.
Okay. Sasa ni mligundua sehemu gani pameanza kuungua moto sana sana?
Hapo kuna kugundua mimi nilitoka kidogo. Lakini wapo watu ambao pia walikuwepo mbele walivyoona moto unawaka na waliwahi kutoka nje kwa ajili ya kutoa taarifa, lakini moto uliwahi kushika faster kwa sababu studios unajua kuna kuwa na booth zile ambazo zinatumia sponge, kuna vitambaa, kwa hiyo mbao nini, kwa hiyo ndio maana moto ukawahi kushika kwa haraka.
Okay. Sawa. Kitu gani na kitu gani ambacho kimeungua, labda pengine kuna vitu ambavyo vimepoteza sana sana?
Vitu vimeungua ni vingi sana. Yaani kiukweli ukisema uanze kuvifikiria yani hela nyingi sana. Inaweza ikafika hata milioni 70 inaweza ikafika, kwa sababu hii studio imebadilishwa juzi tu. Unajua ilikuwa haijafanya marekebisho muda mrefu, kwa hiyo juzi mzee alipata fuba lake akaona sio mbaya nifanye marekebisho. Ukiona hata nje pia imebadilishwa. Kwa hiyo katika kubadilisha vimenunuliwa vitu vingi vipya vya studio. Kuna malaptop yamenunuliwa mapya, yalikuwa kama laptop kama tatu hivi zimenunuliwa mpya. Zimenunuliwa, kuna mixer, vitu kibao yani vimenunuliwa ambavyo vyote vimeteketea humo ndani. Kwa hiyo ukija kuangalia hesabu iliyotumika hapo, yani inalenga humo.
Okay.
Kwa hiyo unajua mtu anaweza akamuona Barnaba pale analia, lakini ashindwe kuelewa kiasi gani ambacho kimetoka kutumika hapo. Alafu sio siku nyingi. Yaani nikisema juzi, yani hazijafika hata wiki 2 hazijakatika nafikiri.
Okay.
Kwa hiyo
Una maana kwamba tangu imerekebishwa hata wiki 2 haijaisha?
Haijafika, yani hata wiki 2 haijafika. Yaani ni juzi tu hapo, yani juzi tu studio imeisha.
Yaani juzi ukiangalia kama mtu alishawahi kuiona High Table Sound wakati ipo ndani, ukiangalia nyuma kwenye post ya Barnaba za 2-3 zilizopita, utagundua kama kuna marekebisho makubwa yamefanyika, kuanzia ni kitambaa, kila kitu, yani booth zile sponge, kila kitu kimebadilishwa, ni kipya, yani kuambia kipya bro, yani noma. Mimi mwenyewe imeniuma sana, imenipain sana, yani imeniuma kiasi ambacho yani siwezi kuelezea sana, lakini ni noma sana.
Poleni sana. Sasa unasema ulikuwa umetoka na Barnaba naye alikuwepo mitaa hii maana?
Hapana, Barnaba hakuwepo kwa sababu pia kesho tulipanga kuna tukio letu ambalo linaenda kutokea la High Table Film, lakini tutaangalia Mungu atavyotuamsha kesho, na kama uongozi ukitoa neno basi tutafanya kinachotokea hapo kesho, lakini kwa hiki kilichotokea leo ni noma sana, kimetuumiza sana na tupo tunafikiria namna gani ya kuendelea kusettle, lakini kuanguka sio ndo mwisho. Kwa hiyo tunaweza tutaanguka, lakini Mwenyezi Mungu atajali, anaamini kwa uwezo wake itakuja kikubwa zaidi ya.
Okay. Sawa, umesema kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeungua, labda kuna baadhi ya vitu ambavyo mmefanya jitihada zozote za kuokoa, labda monitor speakers.
Hapana, yani studio hapa ofisi zipo mbili. Kuna ofisi ya mwenyewe mzee anakaaga ambayo ni studio ambayo watu wana edit pia wanafanyaga kueditia movie. Alafu pia ukiachana na hiyo studio ya nani ya kueditia movie, kuna studio ambayo yenyewe sasa ambayo sisi wenyewe vijana hapa ambao ndio tunaitumia. Mimi kama Bamboi, kuna Molaobo, kuna kina Dosh, kina nani, wote huwaga ndio tunarekodia na pilika zetu zote zinaishia hapo. Kwa hiyo hiyo sasa ndio ilikuwa na vitu vingi vikubwa. Yaani vitu vingi vikubwa. Yaani nikikwambia vitu vingi, noma sana brother, noma sana. Noma.
Sawa, na moto haujaathiri mtu yoyote, si ndio?
Cha kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli hamna mtu aliyoathirika, yaani kwamba kuumia, wala hamna mtu yote aloungua. Mungu ni mwema kwa kweli, ila athara ndio imepatikana kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, poleni sana.
Asante sana. Shapoa ndugu yangu.
Okay. Poleni sana.
Yeah. Yeah.
Okay. Na watu ni wengi. Brother, poleni sana, poleni sana.
Ndio, salama. Damo City? Mara moja tu dada.
Okay.
Ah, sawa dada.
Lazima studio ya Barnaba imeungua moto. Ndio mimi nipo hapa. Niko na fedha lakini hapa. Haina noma, basi subiri kwanza.
Yaani nilitengeneza na fire extinguisher za poda zile mbili.
Ingia ndani kule.
Oa.
Unasikia? Ndio umemalizia kazi hapa sijui.
Pita pita tu shute. Anaondoka.
Nasema hiki anaweza kutumia, mara sijakashuti mtu huku. Rahisi mbona
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.